Anaitwa Witold Pilecki, bwana shamba aliyejitolea kuwa Yesu wa taifa la Poland. Mwandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Kwanza nianze na kuuliza swali. Hivi utakuwa katika hali gani pale ambapo utaambiwa ujitolee kuwa mfungwa kwa manufaa ya taifa lako? Yaani ukae gerezani upatwe na sulubu zote ambazo wanazipata wafungwa, na ukae gerezani mpaka ambacho unakitafuta ukipate kwa manufaa ya taifa lako pia. Bila shaka hofu haitakuwa mbali nawe, hasa ukimuona askari wa zamu akiwa na bunduki begani. Basi hofu ni lazima iwe nawe kama hujazoea mazingira hayo. Maisha yetu yanasukumwa na mambo mengi sana, yanachochewa na mambo au vitu vingi kulingana na wakati na mazingira. Kila mmoja anaweza kuwa shujaa katika uga fulani kulingana na morali yake au kujituma kwake au mapenzi yake katika uga husika. Dunia yetu imekuwa na wababe wengi sana kijeshi, na wengine wana sura za kawaida na za kupendeza kabisa. Lakini kama wataalamu wasemavyo kwamba sura siyo roho, basi hilo huenda lina maudhui ya kipekee kabisa. Ukitazama sura ya Kapteni Witold Pilecki, utasema ni mwenye huruma sana, lakini sura yake siyo roho yake. Witold Pilecki alizaliwa mnamo Mei 13 mwaka 1901 huko mjini Olonets katika mkoa Karelia katika milki ya Urusi. Anapambanuliwa kuwa ni mtu aliyepigania utaifa wa taifa la Poland. Baba yake alikuwa akifanya kazi za umma nchini Poland chini ya milki ya Urusi. Kutokana na harakati za kutafuta maisha, akaamua kuweka makazi yake katika mji wa Olonets ambako ndiko alikozaliwa Witold Pilecki, mtoto wa nne kati ya watoto watano katika familia hiyo. Mwaka 1910 familia hiyo ilihamia katika eneo la Wilno. Huko Wilno ndiko Witold Pilecki alipata nafasi ya kusoma. Alipohitimu elimu ya msingi alijiunga na kikundi cha siri cha skauti kilichoitwa ZHP. Wakati wa vita vya kwanza vya dunia, mji wa Wilno ulikuwa ni mali ya jeshi la Nazi la Ujerumani, na hali haikuwa shwari kabisa huko. Hivyo familia mzee Pilecki ikahamia katika mji wa Bielorusia. Mwaka 1916 Witold Pilecki aliondoka nyumbani na kuhamia katika mji wa Oriol uliokuwa ukishikiliwa na Urusi. Akiwa huko Oriol, Pilecki alihudhuria katika uwanja wa mazoezi akiwa na kikundi chake cha siri cha skauti. Huko aliona sura mpya ya uelekeo wake katika maisha ya kijeshi. Pilecki alibaki kuwa askari mtiifu kwa serikali yake ya Poland iliyokuwa na makao yake jijini London, Uingereza, baada ya Poland yenyewe kuchukuliwa na Urusi na Ujerumani. Hivyo alikuwa akiishi uhamishoni. Mwaka 1947 alitiwa gerezani tena kwa madai ya kuwa alikuwa akifanya kazi na shirika la ujasusi la Uingereza. Habari zake hazikufahamika sana mpaka kufikia miaka 1990. Hakutiliwa maanani katika ushujaa wake mpaka pale demokrasia iliporejea nchini Poland mwaka 1989, na sasa anafahamika kuwa shujaa wa kivita wa taifa la Poland. Kupitia kitabu cha The Auschwitz Volunteer Beyond Bravery, mwandishi Chief Rabbi Michael anasema Mungu alipomuumba mwanadamu alitaka sote tuwe kama Kapteni Witold Pilecki, mwenye kumbukumbu tukufu zaidi. Vile vile mwanahistoria kutoka Uingereza Norman Davies anaandika, kama kulikuwa na shujaa aliyepania kukumbukwa na kufurahiwa, huyo atakuwa ni mtu wa vyeo vichache. Balozi wa Poland nchini Marekani Bwana Ryszard Schnepf.
Anampambanua Kapteni Witold Pilecki kuwa ni almasi ya kipekee miongoni mwa mashujaa wa taifa la Poland. Anasema kuwa Pilecki ni mfano wa juu sana katika uzalendo. Mwaka 1918 alirejea nyumbani Wilno na kubaki na kikundi cha skauti cha ZHP kwa upande wa Lithuania kwa muungano wa Belarusian Self-Defense chini ya Jenerali Wladyslaw Wejko. Muungano huo ulifaulu kulidhoofisha jeshi la Ujerumani upande huo na kulinda mji huo dhidi ya majeshi ya Urusi. Kwa bahati mbaya, mji wa Wilno ulivamiwa na kundi la Bolshevik, na hivyo Pilecki na kikundi ambacho alikabidhiwa alipaswa kupigana na kundi hilo. Inakuwa ni furaha sana pale askari ambaye anajitolea anaposogezwa kuwa askari kamili wa jeshi la taifa husika. Huyo huwa na morali ya kuitumikia nchi yake, kwani kuna nguvu sana katika swala lolote la kujitolea. Inaelezwa kwamba ukijitolea kwa uhakika, basi huenda ukawa na nafasi nzuri sana ya kusonga mbele. Naam. Basi Witold Pilecki akiwa private akapata nafasi ya kusogezwa zaidi na kuwa mwanajeshi wa jeshi la Poland. Ilikuwa ni mwaka 1921 wakati Poland ilipopigana na Urusi. Hapo machachari ya Witold Pilecki yakaanza kunukia. Pia alipigana vita vya Poland dhidi ya Lithuania. Wakati wote huo Witold Pilecki alikuwa bado kijana aliyepaswa kuwa masomoni. Inakuwaje hiyo? Eti umchukue mwanafunzi wa kidato cha pili, alafu umfundishe kijeshi na kumpeleka vitani. Kisha miaka miwili au miaka mitatu baadaye akaendelee tena na shule pale alipoishia. Hivi inawezekana hiyo? Pengine kwa mazingira ya taifa letu kijana huenda akakataa. Jambo hilo ndilo ambalo lilimtokea Witold Pilecki. Mwaka 1922 alienda kumalizia kiporo alichobakiza shuleni na kuhitimu elimu ya sekondari mwaka huo. Yaani tayari alishaonja chungu na tamu ya kupigwa nua, kutambaa kama kenge, kuita ndege kuku, kukunja ngumi na kadhalika. Kisha akarejea tena shuleni. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, Witold Pilecki alijiunga na chuo kikuu cha Poznan ambapo alisomea masomo ya kilimo. Lakini muda mfupi baadaye alibadili nia na kwenda kujiunga na chuo kikuu cha Stefan Batory katika mji wa Wilno kwa masomo ya sanaa. Lakini maisha ya wanafunzi yakamchapa kofi la kifedha. Pilecki alikabiliwa na ukata na hivyo aliishia njiani katika safari yake ya masomo chuoni hapo. Ilikuwa ni mwaka 1924, na pia afya baba yake ilikuwa inakwenda kombo, na hivyo kukosa fedha za kuendelea na masomo. Basi kutokana na ukata na hali mbaya ya afya baba yake, Witold Pilecki akarejea katika jeshi na kuwa askari wa akiba, na hivyo akafanywa kuwa ni mwalimu wa mafunzo ya uaskari wa makuruta katika kambi ya Nowe Swisses huko Poland. Lakini tufahamu tu ya kwamba bidii humuongezea mtu baraka zaidi. Mara nyingi tunahimizwa kuwa na bidii katika mambo yetu muhimu. Witold Pilecki alikuwa ni askari mwenye bidii sana. Licha ya kukatisha masomo yake chuoni, lakini jeshi bado lilikuwa na imani naye. Baada ya kuonesha ufanisi mkubwa sana kwa yale mafunzo ya makuruta, Pilecki alipelekwa katika ndaki ya jeshi ya Grudziądz kupata mafunzo ya kuwa afisa wa jeshi. Alihitimu mwaka 1925 na kisha mwaka uliofuata, yani mwaka 1926, alitunukiwa cheo cha luteni akiwa na umri wa miaka 25 tu. Mwaka huo akarithi nyumba iliyoachwa na baba yake, kisha akaikarabati na kuwa ya kisasa kabisa, kwa kuwa iliharibiwa wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Pilecki aliona kuwa itakuwa ni ajabu sana kwake kutoweza kufuata mafundisho ya imani yake ya Ukatoliki. Hivyo mwaka 1931 alifunga ndoa na binti Maria Pilecka ni Ostrowska ambaye alikuwa ni mwalimu katika shule iliyokuwepo mjini Kupa. Kwa sasa ni mji wa Narak nchini Belarusi, na walijaliwa kupata watoto wawili katika ndoa yao. Pamoja na kuwa mwanajeshi, Pilecki alihamia katika mji wa Sukuze na kuwa mtendaji wa kijiji alichoweka makazi yake. Na pia alifanya kazi ya upakaji rangi katika nyumba mbalimbali. Na pia alianzisha chama cha ushirika kwenye kilimo. Vile vile akaanzisha kikundi cha ulinzi na baadaye kuteuliwa kuwa kiongozi wa kundi la Lidsky Squadron na baadaye kuachia ngazi mwaka 1937, ambapo alitakiwa kurejea tena jeshini. Aliporejea alitunukiwa medali ya fedha kutokana na umahiri wake katika kazi ya kijamii. Akiwa na kikosi cha taifa mwaka 1939, Witold Pilecki alikabidhiwa platoon na hivyo kuwa kamanda wa platuni, wakati kombani aliyokuwepo ikiongozwa na Jenerali Joseph Kwasizeki. Huenda Mungu alimpangia kazi hiyo ya wanajeshi Bwana Pilecki. Ilikuwa akipewa uongozi huko jeshini, muda mfupi tu baadaye huingia vitani bila kutarajia. Hivyo alipaswa kuiongoza platuni yake dhidi ya askari wa Ujerumani wakati Poland ilipovamiwa. Kwa bahati mbaya, platuni hiyo iliangamizwa vibaya sana kwa kombora la kushtukiza mnamo Septemba 10 mwaka 1939. Wachache waliobaki katika platuni hiyo wakalazimika kukimbilia upande mwingine katika mji wa Lwów, ambao sasa ni mji wa Lviv nchini Ukraine, karibu na Romania. Baadaye waliobaki wakajumuishwa katika kombania nyingine iliyokuwa ikiongozwa na Meja Jan Lodaquiz. Hapo Witold Pilecki alipata nguvu zaidi. Alionyesha morali kwa kiasi kikubwa na akafanywa kuwa kiongozi. Akiwa na kombani ya mpya alifaulu kuangamiza magari 7 muhimu ya jeshi la Ujerumani, na pia alitungua ndege moja na zingine mbili ambazo zilipaki ardhini. Hakika Witold Pilecki aliamua vilivyo hasa. Septemba 17 Urusi ilipovamiwa mashariki mwa Poland, Pilecki na wenzake wengi kabisa waliendelea kupambana na jeshi la Urusi wakiwa kama wapiganaji wa siri hadi kufikia Oktoba 17 mwaka huo huo. Kikundi hicho kikaelemewa na hivyo baadhi ya wapiganaji walijisalimisha wenyewe kwa maadui. Wakati huo Witold Pilecki na Meja Jan walitoroka na kwenda kujificha katika eneo la Warsaw. Ila kamanda ni kamanda tu. Wakiwa huko mafichoni waliamua kuunda kikosi cha siri cha jeshi la Poland. Kikosi kilianza na wao wenyewe wawili. Kiliitwa Tajna Armia Polska, yani TAP. Meja Jan akawa kiongozi mkuu na Pilecki kuwa mtendaji mkuu wa TAP. Walifaulu kujitanua katika maeneo mengi hasa katika kanda ya kati ya Poland. Kwa kuwa kilikuwa ni kikosi cha siri, ili kutojulikana, Witold Pilecki alikuwa akifanya kazi katika duka la vipodozi. Witold Pilecki hakuwa na mpango wa kuifanya Poland kuwa taifa la Kikatoliki, lakini Meja Jan alitamani Poland iwe ni nchi ya Ukatoliki. Pilecki akaamua kufanya mazungumzo na kamanda mwingine wa juu kabisa katika kikosi chao hicho cha siri ili kutoruhusu Poland kuwa taifa la Kikatoliki. Baada ya michakato kadhaa, Pilecki alikiamuru kikosi hicho kuungana na kamanda huyo Kanali Stefan Rowecki ili kuwa na nia moja tofauti na Meja Jan, ambaye hakukubali kabisa kujiunga nao na kuamua kutoa matangazo kwamba hali ya usalama ikiwa ni shwari, Poland itakuwa ni nchi ya Ukatoliki na yeyote ambaye angepinga jambo hilo basi aondolewe katika ardhi ya taifa hilo. Meja Jan aliamini kuwa Ukatoliki utakuwa ni alama ya taifa. Makamanda waliopigana pamoja hatimaye wakatofautiana katika mawazo. Hivyo mvutano ulikuwa baina ya Poland na Ujerumani, alafu Poland na Urusi pia. Ardhi ilikuwa haijulikani ni ya nani hasa. Maeneo hayo leo yanakaliwa na mataifa tofauti kama vile Lithuania.
Belarusi, Poland, Ukraine, Latvia na kadhalika. Baadaye wakati wa mkutano wa TAP, Meja Jan alitangaza kuwa atafuata msimamo wa Witold Pilecki na Kanali Rowek. Sasa niendelee tena kukuuliza, utajisikiaje pale ukiambiwa ujitolee kuwa mfungwa kwa manufaa ya taifa lako? Yaani uwe ni mfungwa na ushiriki sulubu zote za kifungwa kwa ajili ya manufaa tu ya nchi yako katika kupata taarifa za siri za gereza husika. Ni mtihani mkubwa sana huo, lakini kamanda ni kamanda tu. Witold Pilecki hawezi kusahaulika katika taifa la Poland kwa uamuzi wake wa kuwa mfungwa kwenye gereza la Kijerumani ambalo lilijaa wafungwa wa Kiyahudi. Gereza hilo lilikuwa katika eneo la Auschwitz ndani ya ardhi ya Poland. Ni gereza katili sana kulingana na makala iliyotolewa kwa njia video kupitia channel iitwayo History. Witold Pilecki alijitolea kwenda kuwa mfungwa katika gereza hilo ili apate taarifa za siri za Ujerumani kupitia gereza hilo. Lengo ni kuifaidisha Poland ili iwe na uhuru kamili na usalama wa kutosha, kwani huenda ilichoka kukimbizana mchaka mchaka mara kwa mara na maadui. Awali ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa Pilecki kwenda kuishi maisha gerezani wakati hana kesi yoyote iliyomfanya kuwa mfungwa. Ni mapenzi yake tu kwa taifa lake ndiyo yalimfanya ajitolee kuwa mfungwa kwa manufaa ya taifa lake. Wazo la kwenda gerezani alilitoa yeye mwenyewe mbele ya viongozi wake. Akawaeleza lengo kuu la yeye kufanya hivyo na kisha akaungwa mkono ili atimize nia yake. Ni ushujaa wa hali ya juu sana huu. Alikuwa na mpango wa kupata taarifa za mauaji ambayo alikuwa yakifanywa na Wanazi, kikosi cha Ujerumani ya Adolf Hitler, kupitia gereza hilo na kisha kuunda kikosi cha kuleta mgomo gerezani atakapokuwa amepata taarifa zitakazomridhisha. Haikufahamika sana ni kwa namna gani Ujerumani iliweza kusimamia shughuli zote za gereza hilo lililokuwa na Wayahudi wengi sana. Baada ya kujadili kwa muda mrefu kabisa, makamanda wakuu walikubali bwana Kapteni Witold Pilecki ajitolee kuwa mfungwa. Sasa kwa vyovyote vile, huenda walitakiwa kumtengenezea kosa au kumweka chambo kwa maadui zao ili apate nafasi ya kuwa mfungwa. Hivyo akapewa jina la bandia na kuitwa Thomas Serafinski. Mnamo Septemba 19 mwaka 1940, kwa makusudi tu na kwa lengo maalumu ili akamatwe na askari wa Ujerumani, alitoka kambini na kwenda kutembea mtaani. Basi mpango wake ukaenda vema kama alivyopanga. Huko huko mtaani alikamatwa na kubebwa kindakindaki na askari wa Ujerumani. Pamoja naye walikamatwa raia wengine 2000. Pilecki aliwekwa chini ya ulinzi kwa siku mbili katika kambi ya jeshi ya Horse Guards Barracks. Ni kambi ambayo ilikuwa na mateso makubwa sana. Baadaye alipelekwa katika gereza la Auschwitz ambalo alitamani sana kulijua. Huko akapewa jina la namba 4859. Akiwa huko alifanya shughuli zake kwa siri kama alivyopanga. Pia alianzisha kikundi maalumu kilichoitwa Zoo. Kutokana na kujiamini kwake, vikundi vingine alivyovikuta vikajiunga naye na kukifanya kikundi cha Zoo kuwa na washirika wengi kabisa. Na Pilecki aliunda mtandao mzuri wa kukusanya taarifa mbalimbali gerezani humo na kuzituma kwa makamanda wake. Askari walipaswa kumakinika na Pilecki kutokana na ushawishi wake kwa wafungwa wenzake. Alikuwa amefaulu kwa kiasi kikubwa sana kufanya misheni zake kwa muda mfupi kabisa. Wasiwasi mwingi uliwajia wasimamizi wa gereza na hivyo kuanza kuwaua wafungwa waliojihusisha na Zoo. Hii ni baada ya Kapteni Witold Pilecki kuanzisha mgomo maalumu ili wafungwa watoroke. Witold Pilecki aliona kuwa njia sahihi ya yeye kusalimika ni kutoroka gerezani humo. Kawaida ilivyo ni kwamba Wafungwa gerezani hushiriki katika shughuli mbalimbali kwa manufaa yao na manufaa ya gereza lote kwa ujumla. Kati ya Aprili 26 au 27 mwaka 1943, Witold Pilecki alikuwa ni miongoni mwa waliopangiwa zamu ya kuoka mikate kwa ajili ya chai siku iliyofuata. Ndiyo hapo sasa fisi alipoachiwa bucha lote. Ndipo kuku alipokuta gunia la mchele liko wazi kabisa na kuanza kufaidi mchele huo kweli kweli. Ndiyo vile kusema mwizi akutunzie funguo nyumba yako, utakuta ni salama kweli. Usiku huo Witold Pilecki pengine ndiye alikuwa fisi aliachiwa bucha, kwani jiko lililokuwa akiokea mikate lilikuwa nje ya wigo gereza. Wakati huo alikuwa amefaulu kuiba nakala kadhaa za siri za gereza hilo, tena bila hata kujulikana. Nakala zilizoweka taarifa za jeshi la Ujerumani. Hakuna cha kuoka mikate wala maandazi wala mabumunda hapo. Witold Pilecki akawaamuru wenzake waondoke gerezani hapo. Sasa hapa ni nani alikuwa ni bozibozi kati ya fundi aliyejenga jiko la gereza nje ya wigo wa gereza au mchora ramani? Pilecki aliongoza njia usiku hadi Alwernia, ambako walikutana na padre mmoja aliwasaidia kuwaficha kabla hawajaendelea na safari yao. Mpaka hapo Pilecki alikuwa tayari amefaulu mpango wake na kujitolea kuwa mfungwa licha ya kuambulia vipigo kadhaa gerezani. Dakika chache baadaye waliendelea na safari mpaka walipofika katika eneo ambalo lilimilikiwa na Poland. Muda wote huo alijitambulisha kama Thomas Serafinski. Hakuna aliyemtambua kama ndiye Kapteni Witold Pilecki. Inaelezwa kwamba Pilecki alifanana sana na kamanda aliyeitwa Thomas Serafinski ambaye alikuwa ni mwenye jina. Kumbe basi Witold Pilecki alikwenda gerezani kwa kutumia jina bandia. Lilikuwa ni jina la kamanda mwenzake. Kisa hiki ni kama kile cha Sam Tatekulu Shafiishuna Nujoma, maarufu kwa jina la Sam Nujoma, ambaye ni rais wa kwanza wa Namibia, kutumia jina bandia alipokuwa Tanzania, ambapo aliitwa Sam Mwakangale kwa mkakati maalumu. Witold Pilecki alikaa kutumikia kifungo gerezani kwa muda wa miaka 2 na miezi 6. Ndipo akajipa ruhusa ya kuondoka baada ya kupata yale aliyoyataka. Agasti mosi mwaka 1944, mapigano yalizuka katika eneo la Warsaw ambalo lilikuwa na familia nyingi za Kiyahudi. Witold Pilecki akajitolea kuwa sehemu ya kikosi kilichokuwa kikipigana na askari wa Ujerumani. Awali alipigana kama askari wa kawaida. Kwake yeye suala hilo lilikuwa ni sehemu ya kawaida sana katika maisha yake. Hivyo alijitolea kama ni askari wa kawaida tu, bila kujulikana kama yeye ni kapteni. Baada ya maafisa wengi kuuawa katika siku za mwanzo wa vita, Witold Pilecki alijitokeza na kueleza cheo chake. Kisha akakabidhiwa kombania na kuendelea na mapambano. Baada ya mapambano ya wiki kadhaa, Pilecki alificha silaha nyingi katika nyumba ya askari mwenzake, na kisha yeye mwenyewe alijisalimisha kwa jeshi la Ujerumani mnamo Oktoba 5 mwaka 1944. Alipelekwa nchini Ujerumani na kuswekwa tena gerezani akiwa kama mfungwa wa kivita katika gereza la mji wa Silesia. Baadaye akahamishiwa kwenye gereza la mji wa Bavaria. Huko Bavaria alipata bahati ya kukombolewa na vikosi vya Marekani mnamo Aprili 28 mwaka 1945. Wakati huo bado alikuwa akiaminiwa na jeshi la nyumbani kwake Poland. Julai mwaka 1945 alirejea nchini Poland na kujumuishwa tena kwenye kikosi cha usalama wa taifa chini ya Jenerali Ladislaus Enders katika mji wa Ancona nchini Italia. Wakati huo shughuli nyingi za kiserikali za Poland hazikufanywa katika ardhi yao kutokana na hali ya usalama kutotengamaa.
Basi akiwa Italia, Pilecki alianza kuandika kitabu kuhusu uzoefu wake wa masuala ya usalama aliyoupata kwenye gereza la Auschwitz. Baadaye alitumwa Poland kukusanya taarifa za hali ya usalama na siasa. Aliwasili Poland mwezi Disemba kupitia mjini Auschwitz. Safari yake iliambatana na mapigano ya hapa na pale. Kote alikopita alikuwa akitumia majina tofauti ya bandia. Alifanya kazi mbalimbali za kijamii kama vile umachinga, upakaji rangi na usimamizi wa majengo mbalimbali yaliyokuwa yakijengwa. Hakuna aliyemtambua, lakini wakati huo alikuwa akifuatiliwa bila yeye kujua. Julai mwaka 1946 akapata taarifa kuwa jina lake limejulikana, na hivyo ni rahisi kwa taarifa zake kujulikana. Aliamriwa aondoke nchini Poland haraka sana iwezekanavyo, lakini akapuuza, na alifaulu kupata taarifa za mauaji ambayo yalitokea eneo la Kielce. Maisha yake aliona kuwa kufungwa gerezani ni jambo la kawaida tu kwake. Hivyo Mei mwaka 1947 alitiwa nguvuni na Wizara ya Ulinzi ya serikali ya Urusi iliyotawala eneo la Poland, huku serikali ya Poland yenyewe ikifanya kazi kutokea uhamishoni. Aliteswa kiasi cha kuvunjika mifupa ya mabegani. Pengine ni ukaidi wake tu wa kutoondoka Poland ndio ambao ulisababisha kukamatwa mapema. Mnamo Machi 3 mwaka 1948, Witold Pilecki alikuwa katika wakati mgumu sana, ambapo ilikuwa siku ya kizimbani, ingawa alikuwa katika mateso makubwa. Inasemekana kuwa rafiki yako ndiye adui yako. Basi Witold Pilecki alikutwa na hali halisi ya kifungu hicho cha maneno machache tu: rafiki yako ndiye adui yako. Ushahidi wa shughuli zake ukavujishwa na aliyekuwa karibu naye gerezani Auschwitz, ambaye ni Bwana Joseph Cyrański, ambaye baadaye akawa ni waziri mkuu wa Poland. Pilecki alishitakiwa kwa makosa kadhaa yakiwemo kuvuka mipaka kiholela, kujihusisha na jeshi bila kibali, kutumia majina bandia, kuunda vikosi vya siri vya kijeshi, kuwa wakala wa shirika la ujasusi la Uingereza na kupanga njama za kuwaua maafisa wa Wizara ya Ulinzi wa Poland. Pilecki alikana makosa kadhaa likiwemo la kupanga njama za kuuawa kwa maafisa wa Wizara wa Ulinzi ya Poland na kuwa wakala wa ujasusi wa shirika la ujasusi la Uingereza. Kweli hapa walimsingizia. Alikutana na yote haya wakati Poland ikiwa chini ya Urusi. Alijitetea sana kuwa yeye alikuwa ni mwanajeshi halali kabisa, lakini alihukumiwa kunyongwa hadi kufa Mei 15 mwaka huo huo pamoja na makomredi wenzake watatu. Mnamo Mei 25 mwaka 1948, Witold Pilecki alipigwa risasi kichwani katika uwanja wa hukumu wa gereza la Mokoto mjini Warsaw, ambako alipigana sana vita dhidi ya Ujerumani na baadaye Warusi. Risasi hiyo ilifyatuliwa na Staff Sergeant Piotr Śmietański. Kaburi lake halijulikani lilipo. Baada ya kuanguka kwa ukomunisti nchini Poland, ukuta maalumu ulijengwa katika eneo la makaburi ya Ostrowa. Ushujaa wa Witold Pilecki hauwezi kusahaulika. Kujitolea kwake kuwa mfungwa ili kupata taarifa za kijeshi za Ujerumani kuliweza kufungua milango ya kupima uwezo wa jeshi la siri la Poland na kufanya mikakati ya kuangusha ukomunisti nchini humo. Ingawa jambo hilo lilichukua muda mrefu kidogo. Ni kazi ya Bwana Witold Pilecki kuwa mfungwa kwa hiari yake. Taifa la Poland linamuenzi Witold Pilecki kama shujaa wao aliyesaidia kulipa uhuru taifa hilo. Alitunukiwa nishani ya heshima ya Polonio Restitute mwaka 1995, pia nishani ya heshima ya White Eagles mwaka 2006, na mwaka 2013 alitunukiwa cheo cha kuwa kanali.
Yote hayo ametunukiwa akiwa marehemu. Hakuna la kushangaa hapa. Hizo ndizo kanuni za kijeshi. Pia vipo vitabu kadhaa vilivyoandikwa kuhusu Witold Pilecki, na muswada aliyoandika yeye mwenyewe ulichapishwa kwa lugha ya Kiingereza mnamo mwaka 2012 kwa kichwa kisemacho The Auschwitz Volunteer Beyond Bravery. Witold Pilecki ndiye mhusika mkuu kwenye kitabu cha The Volunteer, One Man's Mission to Lead an Underground Army Inside Auschwitz and Stop the Holocaust, kilichoandikwa na Jackie Fairweather 2019. Na pia ipo filamu iitwayo The Death of Captain Pilecki ya mwaka 2006 na marudio mwaka 2015, na mamlaka ya Against the Odds: Resistance in Nazi Concentration Camp ya mwaka 2004 iliyorushwa kwenye channel ya History, na mamlaka ya Heroes of War Poland mwaka 2014 na marudio ni mwaka 2020. Vile vile bendi ya muziki ya Sweden iitwayo Sabato ilitunga wimbo maalumu kwa ajili ya Kanali Witold Pilecki. Wimbo huo unaitwa Inmate 4859. Ni Witold Pilecki, kanali anayeheshimika akiwa kaburini, huku kaburi lake halijulikani lilipo. Ni ajabu sana mtu kujitolea kuwa mfungwa kwa manufaa ya taifa lake. Ni uzalendo wa hali ya juu sana. Tujifunze kupitia historia ya Witold Pilecki, bwana shamba aliyejifanya kuwa Yesu kwa ajili ya taifa la Poland. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.